Simulizi hii inaitwa Mtoto wa Masikini. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii, jina langu ni Pascal S. Kapela, au unaweza ukaniita Maganga Mjomba, Jomba Jomba la Watanzania. I am boy maboy from Ng'ambo, Unyamwezini, Tabora, Tanzania. The African King for everybody. Na mahala popote pale duniani muisikiapo sauti hii, mjue kabisa mnaisikia sauti ya Maganga, na sauti ya Maganga ni sauti ya mjomba, sauti ya mjomba ni sauti ya mama. Hivyo mimi kama mama nimekuja kuipaza sauti yangu kwenu wanangu, na waombeni sana kwa utii, muweze kuitii sauti yangu. Hii ni sehemu ya pili, hii ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu. Simulizi nzuri kweli kweli inayoitwa Mtoto wa Masikini. Swahiba. Sehemu ya tatu tunaianza kama ifuatavyo. Maana sehemu ya pili tuliishia wakati ambao sasa mama huyu alikuwa ana uwezo wa kuweza kumfanikishia aweze kumponesha mtoto wake kutokana na majanga ambayo aliyokutana nayo. Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi, ambapo sehemu ya pili tuliishia wakati ambao Kalekwa tayari amekwisha kufika hospitalini na kumkuta mwanaye Kipepeo akiwa ni mgonjwa, amelazwa hoi maututi kutokana na ajali ya pikipiki iliyosababishiwa na dereva. Kisha baada ya kuwa bodaboda huyo amemgonga Kipepeo, yeye aliweza kuondoka ama kama sio kukimbia. Kalekwa aliambiwa na daktari kwamba ili mtoto aweze kupona basi inahitajika shilingi milioni 5 ili mtoto afanyiwe operation. Lakini kama mtoto asipofanyiwa operation, basi kuna uwezekano mkubwa sana mtoto huyo kupoteza maisha, au kama sio kupoteza maisha, basi kuna uwezekano mkubwa sana mtoto huyo kupoteza akili zake na kubakia kuwa mwehu, chizi au kichaa siku zote za maisha yake. Sasa hii ni sehemu ya tatu. Hebu sasa tuendelee ili tujue kama Kalekwa ataweza kumwokoa mwanaye, kuyaokoa maisha ya mtoto wake. Kalekwa pamoja na mwenyekiti sasa wamesharudi katika kijiji chao ili kuhangaika na kuhangaisha akili zao na kuweza kuanza ni jinsi gani wataweza kupata hiyo milioni 5 kwa ajili ya kuweza kumtibia mtoto, mtoto aweze kufanyiwa operation. Mwenyekiti alimwambia Kalekwa kwamba sasa Kalekwa, binti yangu, ngoja nifike nyumbani kwangu nikale chakula kisha nioge, alafu niende kwenye baadhi ya wale viongozi wa hapa kijijini na wengine ambao wako nje nje huko, ili walau nione kama wataweza kutuwezesha hiyo pesa ili tukaokoe maisha ya mtoto. Ili ikifika saa 12 jioni wewe uje nyumbani. Hakikisha saa 12 za jioni unakuja nyumbani. Mwenyekiti aliwasha pikipiki yake kisha akaondoka zake. Saa hizi ilikuwa ni mchana wa saa 7:30. Kwa sasa Kalekwa alianza kuhisi njaa sasa, kutokana na tangu jana alikuwa ajala chochote. Kalekwa alikuwa ajala chochote, maana alikuwa amepokea taarifa ya kwamba mtoto wake hapatikani, hajarudi nyumbani. Basi aliweza kukichemsha kile kiporwa cha wali pamoja na chai ambayo alikuwa ameiandaa kwa ajili ya Kipepeo, kisha akaiandaa na kuweka sehemu maalum kwa ajili walau aweze kupoza njaa Kalekwa. Hakika haya maisha Yana changamoto sana. Hakika haya maisha yana mitihani mingi sana. Yaani mitihani ya maisha, ukiwa unaishi hai, basi mitihani haiishi. Labda mitihani ukitaka iishe ni pale ambapo utakapoingia kaburini, lakini ukiwa hai mitihani itakuwa na wewe pamoja na wewe siku zote za maisha. Maana mitihani ya maisha ni kwamba linatoka hili linakuja hili. Labda mtu ambaye haelewi chochote katika maisha, lakini mtu ambaye anaelewa changamoto ni sehemu ya maisha yake siku zote za mwanadamu. Wakati Kalekwa akiwa amekaa ili sasa kuanza kujiandaa kwa ajili ya kula chakula, basi kabla hata hajapeleka tonge moja mdomoni, Kalekwa aliyashuhudia magari mawili yakija mkuku mkuku. Gari moja lilikuwa ni gari aina ya Defender, lakini gari jingine ilikuwa ni gari aina ya Lava 4. Gari hizo zilipaki nyumbani kwake, kisha watu wanne walishuka kutoka ndani ya gari aina ya Lava 4. Kisha maaskari sita walishuka kutoka kwenye gari aina ya Defender. Kalekwa aliweza kuwafahamu vizuri sana wale watu wanne walioshuka kwenye gari aina ya Lava 4, maana wale watu ndio waliomkopesha pesa kwa ajili ya kupelekwa, kwa ajili ya kuweza kununua vifaa vya shule, kuweza kununua baiskeli kwa ajili ya kipepeo aweze kwenda shuleni. Jamani, kijana ameenda shule, hawa wanakuja sasa, wamekuja kufanya nini nyumbani? Kalekwa aliwakaribisha wageni wale, maana alikuwa amewakopa 800,000 za Kitanzania. Basi bwana, baada ya wale watu kuwa wamefika pale wakiwa na maaskari sita, hawakuwa na mengi ya kusema zaidi ya kudai marejesho. Kalekwa yeye hakuwa na pesa ya kuwapa kama marejesho. Basi bwana, kwa kuwa Kalekwa alikuwa amekaa na amesema kwamba hana pesa ya kuwapatia kama marejesho. Basi bwana, kwa kuwa Kalekwa alikuwa ameweka kiwanja pamoja na nyumba kama kitambulisho cha uhalali na jinsi ya kuweza kuchukua pesa hizo, na aliandika kwamba kama ikitokea akashindwa kurejesha pesa hizo, basi kiwanja pamoja na nyumba kitakuwa chini ya taasisi iliyotoa mkopo. Basi bwana, wale watu walikuwa hawana njia nyingine kutokana na kwamba Kalekwa alikuwa hana pesa ya kuweza kuwalipa wale watu kama marejesho ya kila mwezi. Alikuwa hana kabisa hiyo pesa. Hapo ndipo wale jamaa wakasema, basi tunachukua kiwanja na nyumba yako. Kalekwa alijitahidi sana kuwaomba wamwachie nyumba yake, lakini ombi hilo halikuwezekana. Basi bwana, wale maaskari waliingia ndani na kutoa kila kile ambacho alichokuwa akikimiliki Kalekwa, kisha akawapa maelekezo ya kwamba wavitoe taratibu, wasije wakavunja vingine, maana maaskari wale walikuwa wakitoa kwa fujo. Baada ya kuwa wamemaliza, basi Kalekwa alipewa onyo kali ya kwamba yeye sio mmiliki tena wa nyumba pamoja na kiwanja. Hivyo alipewa karatasi ili asaini kwamba ameshindwa kurejesha mkopo, na hivyo basi kuanzia nyumba pamoja na kiwanja viko chini ya himaya ya taasisi ya mkopo.
Baada ya kuwa tayari amekwisha kusaini karatasi ile, ndipo naye mkurugenzi wa taasisi hiyo ya mkopo alisaini ile karatasi na kisha akasema kuwa anaipeleka mahakamani ili mahakama iende ikathibitishe kabisa na ikadhihirishe kuwa mama huyo sio mmiliki tena wa kiwanja na pia sio mmiliki tena wa nyumba ile. Kisha baada ya hapo wale maaskari waliweza kuizungushia nyumba ile pamoja na kiwanja kamba ili itambulike kuwa kiwanja pamoja na shamba viko katika umiliki na usimamizi maalum. Kisha baada ya kuwa wamemaliza hivyo, maaskari pamoja na wale wakurugenzi kutoka katika kampuni ya taasisi yao ya mikopo waliweza kuondoka kwa pamoja. Walikwenda wakimwacha mwanamke huyo akiwa yuko hoi bin Taban, akiwa kwenye majonzi makubwa sana, maana sasa hana sehemu ya kuishi, pia hana sehemu ya kupata pesa kwa ajili ya kufanikisha operesheni ya mwanaye. Lakini pia hata mpenzi wake Majuto amemsaliti. Kalekwa mawazo mengi akilini mwake. Japokuwa Kalekwa alikuwa ana njaa, lakini hakuweza kabisa kupata hamu ya kula chakula. Hiyo yote ni kutokana na jinsi alivyohoi bin Taban. Chakula alikuwa amekiandaa, lakini alishindwa kabisa kula. Kalekwa aliwaza sasa atavipeleka wapi vitu vyake ambavyo kwa sasa viko nje. Hapo Kalekwa aliona ni bora aende kwa mwenyekiti. Kalekwa sasa amefika kwa mwenyekiti na kumkuta mwenyekiti akiwa kwenye pikipiki ili kujiandaa kuondoka. Mwenyekiti alimuuliza Kalekwa, "Kalekwa, nilikwambia uje saa 12 za jioni. Sasa mbona umekuja saa hizi saa 9 mchana? Eh? Maana muda huu mimi ndo natoka, eh? Natoka ili kwenda kuangalia uwezekano wa kupata pesa kwa ajili ya kuweza kuokoa maisha ya mtoto. Nini shida? Mbona unalia?" Kalekwa alimwelezea mwenyekiti kila kile kilichomtokea. Alimwelezea yote yote. Mwenyekiti, hivyo ndivyo mwenyekiti ilivyokuwa. Yaani kwa sasa mwenyekiti wangu, mimi sina sehemu ya kuishi, na pia vyombo pamoja na nguo zangu vyote viko nje mwenyekiti wangu. Yaani mimi sijui nini, yaani sijui mkosi, yaani la mwanangu halijaisha na hili lingine tena linakuja mwenyekiti. Mwenyekiti alizipokea taarifa hizo kwa masikitiko makubwa sana, lakini alichokisema mwenyekiti ni kwamba kwa kuwa yeye mwenyekiti ana nyumba kubwa tu na pia kuna chumba cha akiba, basi mwenyekiti aliyeahidi kumsaidia kuweza kuishi naye nyumbani kwake. Mwenyekiti yeye alikuwa ameoa mke mmoja na pia mwenyekiti alikuwa ana watoto wanne, watatu wa kike, mmoja wa kiume, na wote wanasoma shule, ambapo mwenyekiti alikuwa akiishi na familia yake. Pia mke wa mwenyekiti naye aliridhia Kalekwa aishi hapo nyumbani kutokana na kwamba ana matatizo makubwa sana. Basi bwana, vyombo vyote vya Kalekwa vilipelekwa kwa mwenyekiti. Kisha yeye mwenyekiti alienda kule ambako alikomwahidi Kalekwa kama ataenda kutafuta pesa kwa ajili ya kuweza kumtibia kipepeo. Kalekwa alibaki nyumbani kwa mwenyekiti, lakini baadaye Kalekwa aliwaza kwamba wakati huu ni bora aende kwa Majuto. Yaani hapa, japokuwa Majuto aliniambia, japokuwa Majuto nilimfumania, Nilimfumania akiwa na mwanamke mwingine, lakini japokuwa nina shida ya mwanangu, ngoja nisiendekeze mapenzi, ngoja niende kwa Majuto nikamshirikishe, maana alishagawahi kuniahidi kwamba hata mtoto wangu ni mtoto wake, huenda na yeye atanisaidia. Wakati ambao mwenyekiti kaenda huko kuhangaika, nami ngoja nikahangaike. Ya Mungu ni mengi kuliko ya mzungu. Da, yani mimi yani da, yani da. Kalekwa alianza safari ya kwenda, lakini alipokaribia katika nyumba ya Majuto, Kalekwa alimuona Majuto kwa mbali, Majuto akiwa na yule yule mwanamke aliyemfumania naye. Tena wote wawili walionyesha kuwa na furaha sana. Kalekwa aliwashuhudia wote wawili wakiingia mpaka ndani kwa Majuto. Hapo Kalekwa alijikuta anaumia sana kutokana na kwamba alikuwa akimpenda sana Majuto. Alikuwa akiumia kutokana na wivu mkali ulioko ndani ya moyo wake, maana kazi ya moyo sio kusukuma damu pekee, bali kazi ya moyo ni kupitisha chembechembe za hisia kali za kupenda na kuchukia. Maumivu, usaliti unaweza kuufanya moyo uvunjike na hata ile damu isiweze kusukumwa kwa maridadi. Mapenzi yanaweza yakamfanya mtu akapoteza ufanisi katika kazi kazini. Ndio maana makazini wanashauriwa watu wanaofanya kazi za kufanana wasijihusishe katika mahusiano ya kimapenzi, iwe kwa makusudi au kwa bahati mbaya. Maana mapenzi yakihusiana na kazi, basi mapenzi huwa yana nguvu kuliko kazi, na uchapakazi kazi unazidi kuporomoka kila itwayo leo, na hata ile heshima ya kazi na nidhamu inakuwa haipo kazini. Na sehemu yeyote ile ambako watu wakihusisha masuala ya pesa na mapenzi, basi pesa huwa haina nguvu zaidi ya kuizidi mapenzi. Na ndivyo hivyo, anaumia sana kwa sababu alimpenda sana sana mwanaume huyo Majuto. Da, yani Majuto anaingia na mwanamke mwingine sehemu ambayo da, basi bwana Majuto anaingia na mwanaume na mwanamke mwingine. Kweli nimeamini Majuto haunipendi, haunipendi Majuto, Majuto haunipendi, haunipendi mimi Majuto. Ungekuwa unanipenda usingeenda na mwanamke mwingine. Jamani, mimi sijui nimlilie nani, sijui nimlilie mwanangu au nililie mapenzi. Hivi nalilia nini mimi? Yani huyu Majuto anipendi huyu. Huyu Majuto angekuwa ananipenda asingenifanyia hivi mimi. Yaani anaingia na mwanamke ndani. Da. Basi bwana, kweli nimeamini kwamba anipendi. Sawa. Lakini japokuwa anipendi, lakini ngoja niingie tu, niende pale pale akaniambie mwenyewe kama anipendi. Ngoja tu niende pale pale tu, ngoja tu niende. Ngoja tu niende. Kalekwa alisogea mpaka pale mlangoni, kisha alibisha hodi. Majuto aliufungua mlango, kisha Majuto alisema kwa hasira sana, wewe tena umefuata nini nyumbani kwangu? Jamani Majuto, mbona umekuwa mkali ghafla tu? Haya niambie, unaona nimekuona na mwanamke jana na leo uko naye, shida nini? Sikia kama haujui kusoma basi hata picha ujue. Sikia nikwambie, Kama ulikuwa umewekeza kwangu, basi nikwambie mimi nimeoa kitambo sana, na sikuwahi kukuambia tu kwamba mke wangu alikuwa ametoka, sasa amerudi. Kwa hiyo wewe kaa mbali na maisha yangu, usije ukaniharibia ndoa yangu, sawa eh?
Sawa, nimekuelewa, lakini kwa nini usingeniambia tangu zamani kama wewe umeshaoa tayari? Kwa nini umenifanyia hivi? Kwa nini umenikatili mwenzako?
Bana, kuhusu kukuambia kutokukuambia, hiyo najua mwenyewe. Kwa hiyo cha msingi hapo, wewe ondoka zako tu, nenda kaendelee na majukumu yako huko, nikutakia maisha mema.
Sawa, basi ni Majuto, lakini mwanangu anaumwa na inahitajika pesa.
Oya, mimi sio baba yake. Mfate baba yake. Mimi sio baba Majuto. Majuto nini? Mimi sio baba kipepeo mimi. Nenda kamfate baba yake huko. Yaani rampe, yani wenyewe mzalisheni watoto, mimi nije nihudumie. Toka hapa. Toka hapa. Alikuwa hana namna nyingine ya kuweza kufanya zaidi tu alichokifanya ni kuondoka zake. Aliamua kuondoka maana hakuwa na namna nyingine. Alienda huko akiwa analia sana, mawazo mengi akilini mwake. Ni kosa gani ambalo amemkosea Mungu? Mbona matatizo hayaishi kila iitwayo leo? Maumivu ya mapenzi yanamuumiza na kumtesa sana. Yuko hoi bin Taban, mawazo mengi akilini mwake. Basi bwana, ilifika mida ya jioni na mwenyekiti aliweza kurudi na kuleta majibu ya kwamba amekosa pesa. Mwenyekiti amekosa pesa kabisa. Bado Kalekwa alikuwa bado ni mwenye mawazo, maumivu pamoja na mateso yalikuwa ni sehemu ya maisha yake. Usiku alilala, lakini usingizi ulikuwa unakuja na kutoweka, maana anajuta, anajuta kwelikweli na anaumia kwelikweli. Yaani ana maumivu matatu. Anajuta kulipoteza penzi lake, anajuta na kuumia kwa ajili ya mwanaye, pia anajuta kwa ajili ya nyumba pamoja na kiwanja ambacho alinunua na kujenga nyumba kwa shida sana, lakini watu wa mkopo wamekuja kumtaifisha na kumchukulia kiwanja chake. Japokuwa usiku wake ulikuwa ni usiku wa tabu sana, ulikuwa ni usiku wa shida sana kwake, lakini ndio hivyo tena. Asubuhi iliweza kufika, mwenyekiti pamoja na Kalekwa waliweza kupanda pikipiki kwa ajili ya kwenda mjini, japokuwa walikuwa hawana pesa, kwa ajili ya kwenda katika hospitali iliyoko katika senta ya kijiji kile. Walifika pale, kisha Kalekwa alienda mpaka kwenye ofisi ya daktari.
Daktari, tafadhali daktari, nimejitahidi kadiri nilivyoweza, lakini nimekosa pesa daktari. Yaani sina pesa.
Umesema kwamba umejitahidi kadiri ulivyoweza. Sasa hakuna umepata shilingi ngapi?
Hapana, hapana kabisa, sina pesa yoyote.
Mimi sina cha kukusaidia zaidi ya hapo, tunabidi ukubali matokeo kwamba kama utakuwa uko tayari kupokea matokeo la kwamba mwanao amekufa au amekuwa mwehu kichaa, kazi kwako. Mimi sina cha kukusaidia kingine.
Tafadhali daktari, nisaidie, naomba, niko chini ya miguu yako.
Sikia nikwambie, hii sio hospitali yangu mimi. Mimi nafanya kazi tu na nimeajiliwa kama wengine. Inahitajika vifaa, inahitajika vitu vingi sana kwa ajili ya matibabu ya mwanao. Ndio maana nikakwambia bila milioni 5 hakuna matibabu yatakayoendelea. Nenda kaendelee kutafuta, lakini mpaka kufikia jioni ikiwa bado haujapata pesa, basi kuanzia kesho hali ya mwanao italeta matokeo, kama atapoteza maisha au atachanganyikiwa. Pole sana, najua inakuuma, inakuumiza, lakini mimi kama daktari sina budi kukuambia ukweli, Maana nikikudanganya matokeo yatakwambia ukweli. Kalekwa alitoka katika ofisi ya daktari akiwa ni mwingi wa kilio, yani analia kama vile anamchula mwanaye, yani analia kama mtoto mdogo vile, mpaka makamasi anamtoka. Hakika dunia hii, kama wewe haujaipitia mitihani kama hii ambayo anaipitia mwanamke huyu, unaweza ukadhani kuwa kwamba katika dunia hii watu hawateseki, na mtu akikuletea shida yake unaweza kudhani kwamba anaigiza, lakini ujue kwamba watu wana matatizo, watu wanapitia mateso na mahangaiko mengi kweli kweli, na chanzo cha yote hayo ni umasikini. Raiti kama Kalekwa angelikuwa ni mtoto wa tajiri, basi baba na mama yake wangeweza kufanikisha pesa hizo, lakini Kalekwa amezaliwa katika familia ya baba na mama yake walio masikini, hivyo Kalekwa ni mtoto wa masikini. Maisha yake ni ya shida, tabu tangu amezaliwa mpaka naye amemzaa mwanaye kipepeo. Kalekwa anafika kwa mwenyekiti. Mwenyekiti hana cha kumsaidia.
Tafadhali mwenyekiti, wewe unaweza tu kurudi nyumbani, mimi niache tu niendelee kukaa hapa hapa mpaka pale ambapo nitakapopokea matokeo ya mwanangu. Kama mwanangu akifa, basi nirudi na maiti nyumbani kwa ajili ya kuzika, lakini kama mwanangu akiwa mwehu, basi nirudi naye hivyo hivyo kwa ajili ya kumchunga mwehu wangu.
Mwenyekiti alikuwa hana jinsi nyingine, alimtia tu moyo, kisha mwenyekiti akaondoka zake, maana mwenyekiti ana kazi nyingi sana za kuweza kuwahudumia wananchi wake waliompigia kura. Aliweza kuendelea na safari ili kurudi nyumbani kijijini. Kalekwa alibaki pale chini akiwa analia, asiweze kujua ni kitu gani atakifanya kwa ajili ya maisha ya mwanaye, hasa katika kipindi hiki ambacho hana shilingi 10 mfukoni. Alibaki pale nje ya hospitali akiendelea kulia, analia kama mtoto mdogo jamani.
Mwanangu, mwanangu ndo hivyo tena, wewe ndo ulikuwa mwanangu mmoja. Mwanangu wao kishakufa, mimi nitabaki na nani?
Kama jinsi ambavyo siku zote sauti ya mwanadamu aliyelia na anayehitaji msaada, basi msaada huo utatokea kokote pale, iwe utatokea kwa Mungu au iwe msaada utatokea kwa shetani. Lakini mtu yeyote yule anayelia akitaraji msaada uje, msaada lazima uje tu, haijalishi utatoka wapi, uje utoke kwa shetani au utoke kwa Mungu, ni lazima msaada utakuja tu. Sasa kazi kwako, kama msaada umetoka kwa shetani uukatae au uukubali, au msaada umetoka kwa Mungu uukubali au uukatae. Wakati Kalekwa akiwa katika mawazo na kilio kikubwa, gari ilipaki mbele yake, gari kubwa sana ya kitajiri, na aliyeshuka ndani ya gari alikuwa ni mwanamama. Mwanamama ambaye aliyevalia mavazi aina ya suti, ile suti aina ya sketi, akiwa ananukia sana marashi, yani perfume. Mama huyo aliweza kumsogelea Kalekwa, kisha mama huyo aliweza kuchuchumaa, kisha akamwambia, mwanamke, nakuona unalia, nini kinakuliza? Niambie mwanamke mwenzangu, naweza nikakusaidia.
Dada, mwanangu amelazwa na inahitajika milioni 5 ili mwanangu afanyiwe operation apone, lakini mimi sina hata shilingi moja. Mwanangu anaweza akafa au anaweza akawa mwehu.
Oh, pole mwanamke mwenzangu, pole sana. Hakika Mungu amenileta katika wakati sahihi. Niko mbele yako sasa, nitazame. Mimi sio tu mwanamke nilio mbele yako, bali mimi ni msaada uliotoka kwa Mungu. Sawa? Basi usijali, mimi nitakulipia hiyo shilingi milioni 5. Sawa, nitakulipia, lakini sasa kuna kazi utaifanya, kwa sababu ningeweza kukusaidia bure tu, lakini imeandikwa hata katika vitabu vya dini kwamba Hakuna cha bure, labda cha bure ni kaburi tu, lakini vyote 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 inabidi uvifanyie kazi. Nitakulipia milioni 5, lakini kwa kazi maalum.
Dada yangu, mimi nitafanya kazi yoyote, nitafanya kazi yoyote tu dada yangu, msaidie mwanangu.
Haina shida. Kabla sijaweza kumsaidia mwanao, kwanza inabidi ujue ni kazi gani utaifanya, ili wakati unafanya maamuzi ujue kabisa utaifanya kazi gani, ili uweze kuifidia hiyo pesa, na pia utaweza kuishi maisha mazuri tu kupitia kazi ambayo nitakayokupa. Sawa eh? Sawa mwanamke mwenzangu.
Hamna shida, hamna shida dada, wewe niambie nitafanya kazi gani, niko tayari kufanya kazi yoyote kwa ajili ya mwanangu.
Oh, safi sana. Wanawake majasiri kama wewe ni wachache sana, kwamba wanaweza kufanya chochote kwa ajili ya watoto wao. Hongera sana. Sasa iko hivi, mimi siishi hapa kijijini. Katika kijiji hiki nimekuja hapa, hii unayoiona hapa ni hospitali yangu, ni ya kwangu mwenyewe. Ni hospitali yangu na nina hospitali nyingi tu hapa mjini na nina kazi nyingi ambazo zinaniingizia pesa, lakini kuna kazi maalum ambayo wewe utafanya. Kama hautojali, mimi huwa nawachukua wasichana warembo kama wewe na nawapeleka kwa wanaume matajiri, kisha wanawatumia kimapenzi. Yaani ninawafanisha, yani mnakuwa ajira katika uchumi. Maana hizo sehemu zenu za kike kuna wakati mzitumie kama ujira, kama mkiona hamna kazi za kufanya. Kwa hiyo wanasema wamezoea kusema kwamba wanajiuza, wanajiuza. Ni kweli kazi ya kujiuza ndiyo, lakini hii ni ya maslahi. Mimi nina connection kwa matajiri, kwa hiyo kama utakuwa uko tayari tuweze kukubaliana, niweze kukulipia hiyo, alafu rasmi nikakuandae ili uweze kuifanya kazi hiyo, na kwa jinsi ulivyo mzuri hivi utaingiza pesa nyingi sana, utaingiza mamilioni sana. Umekaa na utajiri nyumbani. Ah, I say.
Dada, dada, kazi ya kujiuza dada. Hii dada, mimi hiyo kazi sijawahi kuifanya. Sijui kama nitaweza. Siwezi dada, wewe nisaidie tu.
Ah, basi kama hiyo kazi hauiwezi, basi utakuwa na mwanao haumpendi. Ngoja basi niondoke zangu. Utajua jinsi nyingine ya kuweza kupata hiyo milioni 5. Sohiba, katika maisha umasikini ni mbaya sana. Yaani ni bora ufunzwe na ulimwengu kuliko kuteswa na mateso ya masikini. Sasa Kalekwa sijui ataingia katika kazi ya kujiuza au hatoingia katika kazi ya kujiuza. Simulizi hii imejawa na mengi ambayo utakayoyafahamu. Sijui ataweza kukubali au ataweza kukataa. Mimi na wewe tukutane siku ya Jumatatu. Muda ni kuanzia saa 1 kamili mpaka saa 2 kamili za usiku, panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Tuombeane kila la heri.